Na hii ni Moz Public TV na leo tuko naye hapa mmoja kati ya madirector ambao tunawaona sana hapa nyumbani wanafanya vitu vizuri, ni Director Ali, mmoja kati ya madirector ambao bado wanafanya lakini hatujawahi kuwasikia. Ngoja tusikie lini tunamsikia na anafanya nini na yuko wapi. Ali, mambo vipi?
Fresh mzima.
Mzima baba, na kwaje?
Salama kabisa.
Ndio, ni mara yako ya kwanza kwenye Moz Public TV, labda unaweza kujitambulisha majina yako yote na wakakuelewa.
Majina ya asili za majina tu.
Ya, majina ya asili na ya kazi.
Ya kwa majina mimi la uhakika kabisa naitwa Ali Not Kenas, ila jina langu la kazi ni Ali wangu. Ya ndo jina langu la kazi.
Wewe ni mtu mmoja kati ya watu ambao tunakuona unatembea sana na Spy hivi, labda una mkataba na wanandoto ama vipi?
Ndo natangia kwenye mkataba na wanandoto, maana mimi ni mwanafamilia mpya, bado sijajulikana, bado sijaona kazi, ila ndo nataanza na wanandoto. Yep.
Lakini muda mrefu sana tunakuona na Spy, sasa hii imekaaje na unasema sasa hivi ndio unataka kujulikana?
Ya tuseme Brother Spy ni brother yangu kwanza, tena cha pili ni mwalimu wangu. Yeye ndo mwalimu wangu wa kazi, ananifunda na mimi nitakavyokuwa mbeleni huko. Yep.
Watu wanasemaga hali idea nyingi za Spy unazitengeneza wewe. Ina ukweli ndani yake?
Tukishasema wanandoto ni clue kubwa sana. Kwa idea za Spy mimi siwezi nikatoa mimi tu. Tuna director Kasi, tuna director Side, tuna Spy mwenyewe, tuna Mr. Dewinge kidege kile, yani tupo wengi tu. Afu ukileta ngoma yako pale tunaweka mezani afu tunaichambua, kila mtu analeta maoni yake. Ya ndo maana wanandoto. Ya.
Watu wanasemaga labda hata shuleni kama mwanafunzi fulani hivi amechelewa, tunasema da, leo shule alikuwa na raha. Unajua kuna wale wanafunzi wacheshi wacheshi sana, vitu kama hivyo. Kwa upande wako labda kwenye wanandoto una nafasi gani?
Mimi kuna wanandoto tuseme ni mwanafunzi. Yaani sisi wanandoto tunaga huu ndo CEO, ndo kiongozi, ndo nini, sote ni familia moja. Yaani sisi sote tupo kimoja kabisa, kama tupo kanisani vile. Ya ndo tupo kwenye wanandoto. Hata kama mimi nisipokuwepo, Brother Spy yupo, Brother Kasi yupo, lazima kazi itakwenda vizuri tu. Ya.
Moja kati ya vitu ambavyo ulifanya sana hapa kwetu ni kushirikiana na Spy, labda ni ngoma gani ambayo labda ulichangia kwenye ushauri, labda tujasema kwamba ndo Spy akufanya, lakini labda ulichangia ushauri mkubwa sana na ngoma ikaiti.
Ya ni ngoma ni nyingi tu. Ukiona kazi imeiti nimeandikwa wanandoto, ujue Ali yupo, Brother Spy yupo, amechangia maoni, Brother Kasi yupo, Brother Chikuti cha Soda yupo, ya ndo hivyo yani.
Tunataka ngoma moja ambayo labda tunajua tena mnaweza kuwa mnafanya kama familia, lakini kuna siku moja labda inaangukia ngoma mko wawili ama mmoja mkasaidiana, lakini mawazo yakatoka kwa upande mmoja au kwa wingi sana, ambayo umeona imeiti hapa kwetu.
Ya ngoma ambayo imeita hapa kwetu ambayo tumechangia watu wawili za mmoja, tuseme ngoma ya Grand Music ya nani Sura ya Mwana, tumechangia mimi na Brother Spy. Yes.
Na mle tulikuona mle ilikuwa inaashiria nini?
Kuniona kwenye ile nani ile take ya kwanza, ile scene ya kwanza. Ile scene ya kwanza ilikuwa ina maana kama tupo studio vile. Tunashuti kitu. Ndio maana nimeona Brother Kasi alikuwepo pale anafunga gimbo, Brother Spy alikuwa pale kama director mkuu, na mimi nilikuwa pale nimeshika reflector na nimeruhusu watu waanze kazi. Ya ndio ilivyo ile scene. Yeah.
Moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri hapa kwetu umo, na labda kipi ambacho kinakufurahishaga sasa kutoka kwa Spy, labda ukiwa naye?
Yes, Director Spy ni mtu ambaye yani kitu ambacho kinanifurahisha kwake ni ukarimu na sio mkali. Waga mtu kwa kufoka. Yaani unaongea na kitaratibu tu, ni mradi upate kuelewa. Na huo ndio utu. Yeah.
Na watu wale ambao wanasemaga ni unaweza kuwajibu nini? Wanasema Spy ni ana brand brand sana hivi vitu kama hivyo, kwako unawajibu nini?
Na kweli ukimwona Spy, ukimwona tu lazima useme ule mtu ana brand. Lakini ukishakuwa karibu naye, ni mtu simple sana. Ni mtu wa kawaida sana. Ni mtu ambaye anajali watu, anapenda watu, ana moyo na watu. Anapenda kila mtu apate hata kidogo anachopata yeye kwa asilimia zake. Yeah.
Turudi kwanza hapa ambapo ulisema kwamba we ni mwanafamilia mpya na hivi karibuni utatambulishwa, labda ni lini, watu wanataka kujua na vitu kama hivyo.
Yeah. Ya suni tu mtaona kazi yangu, kazi ya mikono yangu, maana hivi tunaandaa ngoma ya fighter ambayo inaitwa My Life. Tunaandaa hapo na hapo ndo nitaanza kutumika kazi kuna ndoto rasmi. Yeah.
Matumaini yako ni yapi labda kwenye kazi ya udirector?
Ya tuseme matumaini, Mungu ndo anajua maisha yangu ya kesho. Ila kilio changu kwa Mungu na mimi nije kuwa mkubwa. Maana sisi sote ni Wabembe. Sijua kusikia Mbembe amekuwa director mkuu, ameshika Afrika, ameshika ulimwengu mzima. Maombi yangu kwa Mungu ni mimi nije kuwa mkubwa, ulimwengu nifahamu, hata Afrika nifahamu, na mimi nichukue watu ambao nilikuwa nao tufanye kitu ambacho kitaonesha hapa kweli ya Bembe tuziole tumepeleka kwa vyovyote vile. Yeah.
Watu wanaweza kujiuliza labda hivi unataka kutambulishwa kama mwanandoto rasmi, labda ulifanya miaka mingapi hapa ya wanafunzi hapa kwa Wanandoto?
Kwa Wanandoto tuangalie, najua ni miaka miwili. Ila kilichofanya nitambulishe mapema ni nilikuwa nasoma shule ya kawaida. Kwa ule muda wa kufocus na mambo ya project au kuwepo sana. Ila Wanandoto nilijisajili 2021. Yeah.
Sasa upande wa shule ya kawaida umemaliza, ndio maana unataka watu wakuruhusu, ama ni vile tu shule ya vipi ilikwaje?
Yaani kama unajua shule ya kambini kwetu ukishafika darasa la 6 ndio umepumzika. Sasa hivi nipo darasa la 6. Sasa naona kama nipo huru kidogo kidogo. Unajua mambo yetu kule darasani kwenye mitihani tuna vitu vyetu ambavyo tunafanyaga, nari tu diplome itoke basi. Yeah.
Hivi unaamini kwamba ukiwa director unaweza kuwasaidia ama kuwapushi wengine, kuwafundisha kama vile ulivyofundishwa wewe?
Yeah, hicho najiamini sana tu, maana mimi nimefundishwa. So juzi kutoka kichwani mwangu nimeelekezwa hapa fanya hichi, hapa fanya hichi, hapa fanya hichi. Lazima na mimi hichi ni kama kumbukumbu kwangu, lazima na mimi nikifanya, yani kama ni ahadi nimepewa ahadi hivi, nikiwa vizuri na mimi lazima nifundishe wengine wenzangu ambao wanapenda hii kazi ili wawe kama mimi, aza wao zaidi yangu mimi. Yeah.
Tukiachana na brand ya Wanandoto, ni director gani ambaye ni chipukizi unayemwona anafanya vizuri kwa muda huu?
Era chipukizi kasi.
Tuachana na Wanandoto sasa, brand ya Wanandoto, yupi ambaye unamuona anafanya?
Dawa wana ndoto pia. Kitu kizuri madereva hapa kwetu kambini chipukizi. Chipukizi sijaona, maana mimi nazoea kuona wao ambao washazoea kazi. Ila sijaona chipukizi ambaye amefanya vizuri kabisa. Sijaona kazi ya chipukizi yote ule kuhusiana na mambo ya kudirect video. Bado ni wao tu wazoefu wakina Sebastian, wakina Tolo ndio kazi wanaona kwenye mitandao, ila waza machipukizi wetu bado kabisa. Yeah.
Hapa kwetu kuna maproducer wengi. Ushawahi kukutana na baadhi kabisa ya maproducer?
Maproducer wa music. Nishakutana na Alexi, nishakutana na Timo. Yeah.
Labda tuzungumzia hao wawili ambao ushawahi kukutana nao, experience yao kwenye mwimbo inakaaje? Labda
Ya kila mtu ana experience wake, maana tukienda kwa Timo mpatie midundo ya taratibu, tukienda kwa Alexi mpatie midundo yenye kasi zaidi, kama mfano Bilombe. Yeah, atakutendea haki kweli. Yes.
mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri hapa, Timo Yumo, ni ngoma gani ambayo Timo ameifanya unaikubali sana
Yo, bado sijamsikia kitani, ila maana mimi nipo karibu sana na Nyagomani, maana ni bla zangu na mtoto wa mjomba, ila kuna ngoma amezirekodi kwa Timo ni kali tu, watu ukisikia beat, melody nini, ngoma utaikubali mwenyewe. Ndio maana nimempitisha Timo mara moja kumkubali. Yeah.
kutokana na vile ambavyo umevisikia? Na hapa kwetu labda kuna wasanii wengi sasa. Ni msanii yupi ambaye unamuona anafanya vizuri kwa muda huu?
Yeah, kwa muda huu ni wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, ila tukiangalia kiuhalisia kabisa, kiuhalisia wa mziki na kujua mziki ambavyo najua mimi, yeah, Nyagomani. Yes.
Labda ni wimbo gani ambao ulifanya unakubali Nyagomani kwa asilimia kubwa?
Yeah, na kiupande wangu mimi ngoma zake waga nazikubali sana, maana ana uimbaji wa tofauti na hapa kwetu. Ana ushawishi kwenye mziki wake. Ukisema tuongelee kuhusu sana, nitakutajia mimi ni mzee wa mseleleko, mzee wa midundiko. Ya, wimbo ambao naupenda sana kwa sasa hivi ni Sura ya Mwana. Maana ukipigwa hapo lazima utikisike mzee. Yeah.
Unalipi labda kuambia wale madirekta wengine wanaofundwa kama vile ulivyofundwa wewe, na hawajafikia labda kutambulishwa kama wewe ulivyo kwenye hii hatua ya karibuni unatambulishwa?
Ya, kitu kizuri tu cha kuambia ni wawe wavumilivu, maana kwenye kazi kuna changamoto nyingi. Changamoto nyingi. Kwa hiyo wawe wavumilivu tu, wa relax.
Na wewe wasikivu tu basi. Yeah.
Vizuri sana. Niseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, nikutakia siku njema.
Asante.